Hujasimama kama hawa kule, lakini moyoni mwako unasema nataka kumpokea Yesu. Nyosha mkono na wewe pia tuone. Karibu sana. Haleluya, haleluya. Leteni nyuma viti, leteni nyuma. Huko mwingine, leo ni siku ya kuokoka wa mama tu. Namba inaongezeka ya wamama, ya wababa mtu yuko mioyo imezama biashara. Tunawashukuru sana. Kabla tujaomba, niombe sasa haya mtafsiri wetu anaweza akamwambia na mgeni wetu. Hawa tukiwauliza, yawezekana wamekutana na Injili maeneo fulani fulani. Mwaka jana tumekuwa na mfululizo wa kuhubiri mitaani, na huo ulikuwa ni mpango wa kanisa, hasa makanisa yale ya mitaa. Tuna makanisa ya mitaa yaliyokuwa na mpango wa kuhubiri mitaani, lakini pia idara ya Injili na Umisheni ilikuwa imeplani kufanya mikutano katika mitaa mbalimbali ya hapa mjini Tabora. Sasa mojawapo ya hawa walikotoka, kuna maeneo tulifanya hiyo mikutano, hatujui kama ndio matunda haya, lakini zaidi ya yote wale wanaoshuhudia mmoja mmoja kama mama alivyoshuhudiwa na mama pale. Sisi ni wainjilisti wote. Naona hayo malori tuliyokuwa tumeyasema yamekuja, ni kwa kusudi la injili peke yake. Na yale malori tuliambiwa kama manne, labda ila mawili yameenda Shinyanga, sijajua mwishoni labda atakuja mengine, lakini ni kwa ajili ya kufikia mji wa Tabora kona zote. Yaani kule unaposema hapa ni kichochoroni, watafika kuhubiri. Tuna miezi miwili na nusu, wameingia hapa miezi 2.5, watakuwa hapa na kushirikiana na makanisa yote ya hapa. Baadaye kwenye matangazo usubiri, nitakupa ratiba ilivyo, usiondoke, tutakupa utaratibu ambao upo ni kuifikia Tabora hii. Wametusaidia ili watu wahubiriwe. Niombe mwinjilisti wetu Joshua Jonga, lakini na kiongozi wa timu hiyo ya meneja wetu ambao amekuja kuandaa mkutano, tafadhali njoo na mkalimani wako. Joseph Kariako, kwa sababu wewe umekuja ndio unasimamia mambo ya nini tuseme agizo kuu, na umetusisitiza sana kuhubiri. Haya ni matunda ya agizo kuu. Utawaombea kwa sala ya toba, baadaye utawaombea ili waendelee kusimama katika Yesu. Naomba maiki mbili, maana ile sala ya toba atakuwa anaitafsiri tafsiri, alafu na zingine tutakuwa tunawapa moja moja na wasikie. Moja na kwa huyu.
Amen. Hallelujah. We thank God for these new converts that have come to Jesus this morning.
Tunamshukuru Mungu kwa waamini hawa wanaompokea Yesu asubuhi.
I want us to lead them in the prayer of repentance,
Nataka tuwaongoze katika sala ya toba
and then we shall pray for them.
na baadaye tutawaombea.
I want you to close your eyes and put one of your hand in your chest
Naomba mfunike macho yenu na mkono mmoja weka kifuani.
and say, repeat this prayer after me.
Narudia haya maombi badala yako.
Say, Lord Jesus,
Hebu sema, E Bwana Yesu,
I come to you today.
ninakuja mbele zako leo.
I believe you died for me.
Ninaamini ulikufa kwa ajili yangu.
Today, I come to you.
Leo ninakuja mbele zako.
I accept you as my Lord and Savior.
Ninakukubali kama Bwana na Mwokozi.
I ask you to forgive all my sins.
Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote.
From today,
Kuanzia leo
I declare
ninatangaza
My life
kwamba maisha yangu
Maisha yangu
belongs to Jesus.
yako mbele zako.
yako mbele zako.
Everything
Kila kitu
Kila kitu
that I've done
ambacho nimefanya
ambacho nimefanya
before,
kabla,
kabla,
today,
leo
leo
I declare
ninatangaza
ninatangaza
I am a new creation.
mimi ni kiumbe kipya
mimi ni kiumbe kipya.
In the name of Jesus,
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu
I am born again.
Mimi nimeokoka
mimi nimeokoka.
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I want everyone to stretch your hand
Nataka kila mmoja unyoshe mkono wako kwa watu hawa na tuwaombee katika jina la Yesu.
and we pray for them in the name of Jesus. Heavenly Father, we thank you for these your children, oh God.
Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa watoto wako Bwana,
They have decided to come to you today.
wameamua kuja.
Lord, I pray in Jesus' mighty name.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu,
They are new from this day.
wao ni wapya kuanzia leo, kama Biblia inavyosema kwamba ukija kwangu, tazama umekuwa kiumbe kipya.
As the Bible says, that if you come to me, behold, you have become a new creature. We declare this anew.
Tunatangaza hawa ni wapya, tunafunga kila nguvu ya giza, kila mashambulizi ya shetani, hebu toka na ufe sasa katika jina la Yesu.
We bind every demonic oppression, every attack of the enemy. Loose and die now. In the name of Jesus, we declare a new beginning.
Tunatangaza mwanzo mpya, tunatangaza maisha mapya katika maisha yako katika jina la Yesu.
We declare new life in your life. In the name of Jesus, from today, we declare you are separated from the world.
Kuanzia leo tunatangaza ninyi mmeokolewa kutoka ulimwengu, na tunatangaza mafanikio, kuendelea, kuongezeka katika maisha yenu katika jina la Yesu.
And we declare success, prosperity, increase upon your life in the name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Baba, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus, I pray and believe.
Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina.
Clap hands to Jesus for them.
Hebu shangilie Bwana.
Come on, clap for Jesus.
Shangilie tena Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Haleluya. Tunakushukuru Yesu kwa wema na fadhili zako, na tuko mbele zako tena Yesu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa neema ambayo umetupa Mfalme wa falme asubuhi ya leo. Nasi tunaliazimisha jina lako lenye uweza, nguvu na mamlaka, maana ni jina pekee ambalo kwalo hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu pekee ambalo ndilo tumeokolewa kwalo na ndilo hata wengine liwapasalo kuokolewa kupitia jina hilo. Dunia nzima inapata kupaswa kuokolewa kupitia jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na sisi asubuhi ya leo Bwana tunaliazimisha jina hili lenye uweza na mamlaka mbinguni na duniani, maana kila litajapo Yehova Baba tunaendelea kuona likiponya na kuokoa, Mungu wa uzima. Na hata sasa Bwana tunafungamana na mbingu zako Yehova kulitia jina pekee lenye nguvu na uweza na mamlaka juu ya watendakazi ambao Bwana umewaweka kwenye huduma ya Injili na umisheni Yehova ulimwenguni kote, Mungu wa uzima, Amerika ya kaskazini na kusini, Ulaya yote Bwana na hata Afrika Bwana, ulimwenguni kote Mungu wa uzima, katikati ya bara la Afrika Bwana, mashariki ya Afrika na kaskazini ya Afrika na hata magharibi.